Salama, salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana alhamdulillah.
Hongera kwa mchezo na pole kwa mchezo.
Poleni kwa
Hongera ya nini?
Hongera kwa kufika hapa mlikofika sasa hivi na poleni kwa kupoteza.
Kwa kweli. Ehe, hongera ya nini?
Poleni na mchezo.
Bwana, mimi napokea yote. Naipokea pole na napokea pongezi kwa sababu hatua tuliofika ilikuwa ndio malengo yetu. Ilikuwa tuingie hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Ni historia ambayo tumeshaandika. Hatuwezi kujitia unyonge tukasahau mafanikio ambayo tumeyafikia kama timu. Dhamira yetu ilitimia kwa 100%, japo tulikuwa tuna shauku ya kufanya zaidi ya tulipokuwa tumeweka malengo, lakini haikuwa bahati, naweza nikasema. Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza nimeamini kweli mpira ni mchezo wa bahati. Kwa sababu mechi ya leo kila kilichotakiwa kufanyika kimefanyika na wachezaji wameonyesha jitihada kweli ya kutaka kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa bahati yetu, tukapoteza na tulipoteza mapema sana. Ndani ya dakika 15 za mwanzo tulipoteza. Haikuwa bahati, naweza nikasema hivyo.
Hussein, tunaweza tukasema kwamba mmekutana na mpinzani mgumu kweli kweli, kwa sababu tumeona mmepoteza alama mbele yake home and away.
Yeah, CR Belouizdad licha ya ugumu wao lakini bado pia wametuzidi uzoefu. Nadhani wametumia zaidi uzoefu na hata mbinu ambazo wanazitumia wakiwa uwanjani. Nadhani wote mmeona wanatumia mbinu ya kupoteza sana muda, hasa wakiwa wamepata goli la kutangulia, wanawatoa kwenye mchezo wachezaji wa upinzani, wanatengeneza temper. Kwa hiyo kama wachezaji wanakuwa hawako matured enough wanatoka mchezoni. Ndicho ambacho kimetokea. Wapo nyota wetu ambao wamecheza leo hii hawana uzoefu na michuano hii ya CAF. Nadhani hawakuelewa mbinu za wapinzani katika hatua hizi muhimu za kutafuta matokeo ya maamuzi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imetuathiri, lakini mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji wetu, kazi ambayo wameifanya kutufikisha hapa ilikuwa ndogo, tunawashukuru sana.
Singida ni timu ambayo imepoteza mchezo wa ligi, mmesare, mmekuja huku kwenye kafu mmepoteza. Je, ni maelezo imekuwa ni matokeo mabovu, sio Singida ile ambayo watu wamekuwa wakizoea. Shida nini hasa? Imekuwa ikisemekana kwamba ni baada ya kupunguza wachezaji key points ambao walikuwa Singida ndio mmeanza kupata matokeo hayo mabaya.
Kitakwimu tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza.
Pole
Pole kaka.
Fungwa kubaya. Nadhani ule mpira uliopigwa hapa kwenye kichogo umeletea mtikisiko.
Umeandika mafaili.
Mafaili hayajapangilia, yamevurugika. Tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza dhidi ya TRA na tumepoteza dhidi ya JKT. Hizo ndio mechi pekee ambayo tumepoteza. Lakini pia tumetoa sare mechi mbili nadhani kama si tatu. Pia tumeshinda. Kwa bado matokeo ya kwenye ligi kuu si matokeo mabaya hivyo tukiangalia kwa wastani. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri. Huku tulikuwa tunaenda kwenye bonus tu, lakini kwenye matokeo ya msingi tumefanya vizuri. Tunashukuru sana kwa watu waliofika. Sasa akili yote inarudi kwenye ligi kuu sasa hivi. Yaani kama tunaenda South, kama tunaenda South tunaenda kutembea tu.
Malengo yamebadilika. Kukamilisha ratiba.
Sisi safari yetu ndugu zangu imeishia hapa.
Imeishia hapa. Nyinyi hamna calculator.
Kwa hiyo sisi calculator hata uweke hamna kitu kinachoenda hapo sasa hivi. Kila kitu kinakataa. Ni mahesabu ambayo yamegoma, lakini kwa hapa ambapo tumefika ndipo tulikuwa tunapahitaji kwa msimu huu. Msimu ujao tutajipanga kufanya vizuri zaidi. Kwenye ligi kuu tunarudi ndugu zangu. Tarehe 11 mwezi huu, yani leo tarehe 8, kesho tarehe 9 safari ya kurudi Dar es Salaam. 10 mazoezi ya mwisho, 11 tunacheza na Fountain Gate. Mechi tunacheza katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni mechi ambayo tutacheza saa 10 jioni na ni mechi ambayo inaturudisha kwa nguvu sana. Watu wataona namna ambavyo tunarudi kwa nguvu zote kwenye ligi kuu, kwa sababu ndiko ambako tunarejea kwenda kupigania malengo yetu ya msimu huu.
Hamjafanya usajili wa kutosha kama ambavyo tumezoea Singida imekuwa ikifanya usajili wachezaji wengi. Msimu huu ni dirisha hili dogo imekuwaje?
Dirisha dogo si dirisha la mbwembwe kusema ukweli, ni dirisha la kutwist tu kidogo squad. Ni mabadiliko machache ya kiufundi ambayo yamefanyika kwa ajili ya kufine tune to team. Kwa hiyo hatukutarajia pia kufanya mabadiliko makubwa hivyo kwenye kikosi chetu. Lakini hawa ambao tumewasajili ndio kwanza wameingia kwenye timu jamani, tuwape muda. Wengine wamecheza mechi moja mbili, wengine hawajacheza kabisa. Kwa nadhani kwa kipindi hiki ambacho wanaendelea kuingia kwenye mfumo wa mwalimu watakaa sawa. Na wachezaji wazuri, wachezaji wote ambao mnaona hawa kina Mosi Nduumwe ni wachezaji wakubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia kina Linda Mtange sio wachezaji wanaoimbwa sana, lakini ni wachezaji wazuri. Hawa vijana ambao tumewaingiza kina Miraji nadhani mnawafahamu vizuri. Wote hawa bado wakipata tu muda kidogo, kina Pipino, wakina nani, ni wachezaji wazuri na tunaamini watatupa kile ambacho tunakitaka kutoka.
Asante. Leo tunaona mmecheza vizuri, mmeweza kuwasukuma CR Belouizdad. Tuone pia Soweto ambao mmeonyesha leo itakuja kwenye ligi kuu kama ni nguvu ya sote.
Ila Soweto.
Kwenye ligi kuu tunarudi na nguvu kubwa kama nilivyosema ya kuhakikisha kwamba tunapambana. Tumeachwa nyuma sana. Tumecheza mechi 7 tu ligi kuu, lakini ukiangalia wapinzani wetu wengi wameshacheza mechi nyingi, kwa hiyo tuna viporo vya kutosha. So tutarudi na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mechi zote ambazo hatukucheza tukicheza tuweze kukusanya alama, tukae pale juu. Yaani msimamo wa ligi ukiangalia sasa hivi eti Singida ipo na eti wa pili au watatu kutoka mwisho. Hayo mambo gani hayo? Watu hawajazoea hivyo.
Bado kuna mechi ya kucheza.
Lakini bado tuna mechi nyingi za kucheza na tunaamini tutarudi.